I said doctor, umetuchanganya sana. Yaani mimi nina mawazo mengi sana. Umesema title yako ni fertility specialist.
You see?
Ndio.
Fertility specialist ni nini? Maanake sasa tunaweza tukawa tunakusikiliza lakini hatuelewi. Tunasema huyu vipi? Mbona anaongea haya? Hebu tuelezee fertility specialist.
Unajua, labda nianze kwa kichekesho kidogo. Nilikuwa nafanya kliniki, akaja mama fulani, mume wake ni mzungu, lakini wako Tanzania hapa.
Ongeza sauti kidogo.
Walikuwa wanataka kufanya mambo ya upandikizaji. Sasa alivyofika pale, amekuja nimevaa koti, wamemruhusu ameingia, akaniambia, "Are you a doctor or mganga?" Huyo mzungu ananiuliza.
Yeah.
Nikawa offended kidogo hivi, lakini you need to show kwamba nikamwambia, "No, I'm a doctor."
Yeah. Oh, of course. Mm.
Nikamwambia, "I'm a doctor." Akasema, "Okay, where did you study?" Nikamweleza.
Hey.
Ni nzuri sana kwa sababu mimi huwa nawaambia ni Watanzania wangapi wanawauliza watu kwamba umesoma wapi wewe unayenitibu.
Yeah.
Yeah, you need to know.
Oh, yeah.
Yeah, na katika sheria inabidi hata mlango umeandikwa kwamba wewe una.
Umeandikwa.
PhD so and so.
Basi hakuishia pale, akaniambia, "Okay, so are you a gynecologist?"
Nikamwambia
Nikamwambia, "Yes." Ina maana umespecialize magonjwa ya kina mama?
Mhm.
Nikasema, "Yes, I am a specialist. I mean a gynecologist."
gynecologist, yeah.
Akasema, "Okay, but now tell me, why are you doing IVF? Mambo ya upandikizaji, kwa nini unafanya? Because gynecologists, they don't do that."
Mhm.
Nikamwambia, "No, I had a further education ya masters ya reproduction."
Yeah.
Asa, "Oh, which university?" Nikamtajia. Oh, umenielewa?
Mzungu wako serious.
Bahati nzuri tumeweka mavyeti pale, anaangalia.
Mhm.
Umeelewa kwamba asije akaenda kwa mtu ambaye sie.
See, yeah.
Lakini what I want to say ni kwamba kuna kitu tunaita subspecialty, kwamba unavyokuwa daktari bingwa, kwa mfano kuna mtu anaitwa physician, nafikiri mnawaona, eh?
Yes. Mm.
Yeah.
Yeah.
Ana master degree, ni daktari bingwa wa unaenda unamuona, lakini kuna mwingine anaitwa cardiologist, yani daktari bingwa wa moyo. Ni kwamba yule ni daktari, ni physician, amesoma amekuwa daktari bingwa, lakini akaenda kusoma moyo tu.
I specialize, yeah.
Yeah.
Umenielewa? Sasa mimi ni gynecologist wa kawaida tu, lakini nimeenda ni kusoma mambo ya sex
Lakini umespecialize kwenye fertility.
Mm.
na reproduction.
Product. Oh.
Manake tuna nini? Unajua sex ya aina, ukimweleza mtu nimesomea sex anashangaa, kwa sababu ndio hii matatizo kwamba mimi sifiki, mimi sijui sisimamishi, mimi sijui naumia, ndio hayo na sex.
Yeah. Yeah. Yeah.
Reproduction ni kwamba sizai, sijui mayai sina.
Mhm.
Sasa tutachanganya kote kote, yani kote kote sisi tutachanganya.
Yeah. Ndio maana sasa tunaweza kwenda sehemu zote.
Sasa umeongelea kuhusiana na mwanamke anakuwa, mwanamke wa kawaida anakuwa na mayai 3,000, 300,000 kumradhi, alafu kila anavyokuwa, kila anavyopata period mayai yale yanapungua. Kwa hiyo ina maana nikishafikisha 40 50 ndio hiyo kuna nasikia uzunguni kuna kitu kinaitwa menopause. Na watu wengi huwa hata hatukijui. Sasa sijui kama kuna connection ya menopause au mayai kupungua. Dokta, labda naomba tuelezee kwa sababu a lot of women wanapitia hayo na hawajui.
Labda nimalizie hiyo kwanza kwamba tulisema mambo ya sperm, naona
Yeah.
Yeah.
mlichangamka kidogo pale.
Yeah. Yeah.
Yes.
Yani oppositely kwa wanaume anavyozaliwa, sawa, ile process ya sperm production inaendelea mpaka anakufa.
Okay. Ndio maana vibabu vinazaa, eh?
Sperm haziishi.
Kwa hiyo ndio sperm haziishi kwa mwanamume.
Na mwanamume anavyotoa zile mbegu, tunasemaga yani kiasi ni mils 2. Unajua kasirinji kadogo, yani that is 2 mils.
Yeah. Yeah.
From 2 to 5 mils, ile ndo kiasi cha zile mbegu za kiume ambacho, lakini unachokiona kwenye hiyo kinachotoka, they are not sperm. Sperm huwezi kuiona kwa macho, lazima utumie microscope.
Okay.
Hiyo tunaita seminal fluid. Mle kuna maji ya tezi dume, kuna mabulbo discharge, vyote vinatengeneza kuipa nguvu ile sperm.
Oh.
Sperm zinakuwa mle kama viruirui vinatembea. Kwa hiyo a single, yani mtu akiachia mara moja anaachia sperm milioni 300
Asante.
Eh?
kwa mara moja, milioni 300.
300.
Ah.
Umenielewa? Sasa mtu akiwa na sperm ambazo hazifiki milioni 20 hawezi kuzaa na
Eh?
Eh?
hawezi kumfanya mtu atunge mimba. Ni kwa nini inakuwa hivi? Kwa nini inakuwa hivi? Kwenye uke kuna mazingira ambayo yamewekwa kama tindikali hivi, Ambayo inamlinda mama kusudi wadudu, infection nini visiwe vinaweza kwenda juu. Si ndio? Kwa hiyo sperm zikiingia pale zote zinauawa. Unaweza ukaweka 300 zikabaki 20,000,000. Sasa zikitoka pale zinaenda kwenye shingo ya kizazi, napo kuna kamasi kubwa linazuia, zinakamata. Kwa hiyo ile yenye nguvu kama wanafukuza, sisi tunaita lion. Unajua sperm ziko kama simba ukiangalia kwenye microscope.
Yeah.
Yaani yenye nguvu ndio inafika. Kwa hiyo zikienda milioni 20 inayofika kuja kupenetrate yai ni hii Na ikishaweka moja inafunga bawa.
moja.
Dokta, nakubaliana na mimi, Mungu fundi.
Nyingine haziwezi
Sema Mungu fundi sana.
Yeah.
Na kazifanya zikawa kama simba.
Yeah. Kwa hiyo that is, sijui swali ulikuwa unasema.
Ndio hilo hilo, yani kwamba
alikuja
ulisema menopause.
Yeah.
Yeah. Sasa menopause sio mtu akipata menopause akiwa na miaka 40 tunasema ni early menopause, sio kawaida.
Okay.
Average age ya menopause ni miaka 40.
Maybe Menopause ni nini kwa mfano kwa yule ambaye anatusikiliza na hajui maana ya
miaka 50. menopause? Ni kitu kidogo tu. Yaani kama mnakumbuka nilivyosema kwamba mama anazaliwa na mayai mia ngapi?
300,000.
300,000.
Sasa kila unavyoenda kwenye period Yanapungua.
yanazidi kupungua.
Ukija kufika 40 ni kwamba almost yanafanyaje?
Yanabaki 500.
Sasa unajua kusudi mayai yazalishwe kuna homoni inaitwa estrogen. Estrogen inatokana kwenye ovary. Sasa unavyofika 40 ni kwamba ile estrogen level inakuwa haipatikani tena, inaisha kwenye mwili. Umenielewa? Ikiisha kwenye mwili sasa ile kwamba ulikuwa unaonekana uko bright usoni inapotea, sauti inabadilika, mood unabadilika, nywele zinabadilika, hata tunasema na sehemu za uke zinabadilika kwa sababu zinakuwa hazina secretion tena. Umenielewa? Kwa sababu ovary hazitoi homoni ya estrogen tena. Na sio uwezi kukwepa.
Yeah.
There is no way uwezi kukwepa.
Hakuna vitamins labda za kunywa.
Sasa kwa mfano nchi zilizoendelea hawana tatizo la menopause. Umeelewa? Kwa sababu mtu akifikia kwamba anaanza kujisikia wanaita premenopausal symptom, kwamba zikoje, anajisikia kitu kinaitwa hot flash. Yani ikifika usiku, yani wewe unachemka. Unachemka, una homa, alafu majasho yanakutoka tu. Hiyo inaitwa hot flash.
On and off.
Yeah. Alafu anakuwa mwanamke anakuwa nervous. Yani kitu kidogo anaweza akakutoa roho. Umenielewa?
Hasira za papo kwa papo.
Hasira za hapo na hapo. Alafu ana mawimbi ya depression. Yani unaweza ukamkuta yani mood, wanasema mood swings. Mood disorder. Kwa hiyo hizo ni dalili kwamba huyu mtu anaenda kwenye menopause. Alafu wanasema loss of libido, yani hamu ya tendo la ndoa inakuwa imeisha.
Usiniambie.
Umeelewa?
Sasa this is not fair, kwa sababu kwa wanaume wakifikisha miaka hiyo mbona ndo zinapanda?
Na ndio maana ni doctor.
Yeah.
Na ndio maana ukiangalia turudi sasa, tutoke kwenye
udaktari, yeah.
Turudi kwenye ulimwengu wa kawaida.
Reality.
Hapo unapoona baba zetu wanapoenda kwa vibinti.
Yeah.
Kwa sababu sasa ukisha wewe hali huku si hali, alafu yeye mwenzako hali ndio imepanda.
Yeah. Kwa sababu unajua kuna kitu tunaita erectile dysfunction. Yani kupoteza nguvu za kiume. Sawa? Kama asilimia 25 inakuwa ni mawazo, psychological issue. Lakini asilimia kama 75 ni kwamba kuna magonjwa ambayo yanapatikana between 40 and 70 years. Hapo sijui mmenipata hapo.
Sana.
Yani kwa mfano kuna ugonjwa wa moyo, kuna kisukari, kuna pressure, kuna pombe, kuna sigara, kuna stress, kuna biashara, kuna tezi dume.
pressure,
Vyote hivyo vinafanya production ya testosterone
inashuka.
Sawa. Sasa ikishashuka ni kwamba huyu hawezi kuwa na uwezo wa kusimamisha, ambayo kwa Kiswahili wanaita kupungua nguvu za kiume. Lakini in medicine tunaita erectile dysfunction. Si ndio? Sasa kama mtu hana hivyo, ina maana anaweza kuendelea kufanya tendo la ndoa hata akafikisha miaka 70. Ngawaje tatizo kubwa linalotokea kama kadiri mtu anavyokuwa, ile level ya testosterone inafanyaje? Inapungua.
Inapungua.
Kwa hiyo na uwezo labda wa kuwa na hamu ya tendo la ndoa inapungua na nguvu inapungua.
Inapungua. Inapungua.
Sasa dokta, mi nafikiri hapo kidogo Madam Host na baby, embu mtulie.
Wow.
Tunakwenda sasa.
Sawa, go ahead mama.
Tunakwenda sasa, mimi sasa nawasemea dada zangu.
Sawa.
Tayari tuko kwenye menopause stage. Tayari umeviainisha vile vyote ambavyo vimetusababishia sisi tumefikia kwenye level hiyo, which is true, na umezungumza kwamba haviepukiki. Lakini hebu muangalie mwanamama ambaye yuko kwenye menopause na yuko na mume wake, lakini ndo hata ile hamu ya kukutana na mume wake haipo
Haipo.
Haipo.
tena. Huyo mama tunamsaidiaje? Ukilinganisha umemention mood swings, alafu hot flashes hizo tena, hot flashes zinasumbua sana.
Hot flashes.
Lakini leo hii hebu naomba katika mazungumzo yetu lakini utoe wito kwa kina baba jinsi gani ya kuwahendo kwa sababu hata wanaume nao pia unaweza kukuta mtu hajui menopause hii. Kuna wengine wamesoma, lakini sio watoto wamesoma.
Yeah.
Na
Yeah, no kusoma
Yeah.
umesema mpaka kuna wengine, umesema mpaka kuna wengine wako wanawake wenyewe wako kwenye menopause lakini hawajijui pia wako kwenye
ujasusi. Yeah.
Hawajijui kwenye menopause.
menopause. Sasa ninafanyaje ili niweze nisifake lakini niende na hali halisi hivyo
Yeah.
Yeah.
hivyo. Mimi nasema gari bovu, gari bovu linamsukuma mwenzie.
Kabisa mpaka lifike.
Baby unacheka sana. Gari bovu kwa gari bovu tunasukumana tu, shida tupu.
Tunaendaje? Very true. Yani the angel, that's powerful.
Yes.
Yeah. Sasa kuna remedies.
Ndio.
Mtu anavyoingia kwenye menopause, unajua kwa mfano wazungu wametengeneza kliniki za menopause.
Wacha.
Yes. Kila kitu chenye tatizo kina kliniki yake, na kuna kansela ambayo utaongea naye atakwambia utafanya hivi, utafanya hivi. Lakini hapa hatujafikia hapo. Lakini kuna vitu wanaita hormone replacement therapy.
Thank you.
Hormone, rudia tena.
Express.
Hormone replacement therapy.
Therapy.
Kwamba mtu anavyoanza kusikia dalili zile, akakutana na daktari gynecologist wake, anamwandikia dawa, kwa sababu si tumesema kuna upungufu wa estrogen. Kwa hiyo anaanza kukupa ile estrogen. Ndio, kwa sababu estrogen ni hormone, tunairepress.
Kwa hiyo unachoma, unakunywa.
No, sasa kwa mfano ziko remedy nyingi. Unaweza ukachumia kama vidonge kwamba kila siku unakula, si ndio? Kama ile oral contraceptive pills unakula kila siku. Lakini siku hizi wametengeneza kitu kinaitwa transdermal patches. Yani kuna vipatches unakinunua, yani ni pakiti ndogo tu ya hormone hizi, ni karatasi unaipachi,
Unaisugua.
una swab,
Unasosha.
una shave hapa,
Okay.
Okay.
alafu unakapachika kadogo tu. Sasa kenyewe kanakaa siku 7. Kwa hiyo una haja ya kula vidonge kila siku.
Okay.
Kwa hiyo kenyewe kidogo kidogo kanakuwa kanatoa ile estrogen kidogo.
Kana feel
Ikifika siku 7
Kanaanguka.
kana dondoka.
unatoa unaweka kingine.
Kwa hiyo unakuwa unakiweka, unakuwa umevaa
Ni kama stika.
Ni stika tu.
kama stika au kama saa unakuwa unatembea.
No, ni stika, yani ni kwa sababu ina gundi.
Okay.
Ya, kwa hiyo ndio hormone replacement. Lakini bado kuna supplement ambazo zina minerals, zina vitamins, zina proteins. Sasa hivi wanatengeneza nyingi, bado unakuwa nazo, una supplement kwa sababu unavyopata ule upungufu wa estrogen.
Ndio.
Kwa nini tunakupa supplement? Ni kwa sababu ile absorption ya zile minerals, kwa sababu hormone haipo, hazivutwi tena nani mwili.
Ndio.
Sijui umenipata hapo vipi?
Nakupata, dokta, nakupata.
Yeah. Ni kwamba kwa sababu estrogen haipo, ile absorption haipo. Kwa hiyo inabidi uitafute mwenyewe kwanza.
Kweli.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo
Kama tunapata supplements zinatusaidia calcium na nini.
Yeah. Yeah.
yeah, alafu sasa kwa mfano kwenye tendo la ndoa, sio ukiwa unapata supplement vizuri na hormone replacement, ina maana mood unarudi pale ulipo.
Okay.
Sawa. Lakini kuna tatizo kwamba kuna vaginal dryness, kwamba sehemu za kike zinakuwa dry.
Hiyo ni tatizo kubwa sana kwa
Kuna kitu tunaita,
Tatizo yeah.
wamama. Hiyo
nafikiri mnasikia sana wanasema UTI, UTI.
yeah.
Yeah.
Sisi UTI tunasema ni ugonjwa wa university na mama watu wazima.
Ni kweli.
Why?
University.
Utaona wasichana wote wako chuo kikuu wote wanatibiwa ya UTI.
University, yeah. Na UTI, yeah.
Anasema choo nini? It's not true. Kwa sababu kwenye maumbile yake hajakomaa. Kwa ile defense ile ya kuzuia bakteria bado
Bacteria hamna.
Na yule mama mtu mzima
haijafikia. Sasa ukishakuwa mtu mzima, ile defense
Protection haipo.
inapungua.
Ina
inapotea. Kwa hiyo unaanza kupata UTI kila saa. Sio choo, unamwaga machemicals na nini.
oh. Yeah.
It's not true.
No, lakini vile vile si ni transmission. Kama mimi nikiwa na UTI nikienda nikaingia kwenye toilet, alafu baby akaja hajasafisha, sasa naweza kapata vile vile.
Unajua, ukiwa unajua anatomy ya mwanamke, kuna vitu ambavyo sio rahisi. Mtu anaweza akapata UTI kwenye labda sex. Sio kwamba ni magonjwa ya ngono ya gonorrhea au nini, kwa sababu tunasema in and out. Yani unachukua bakteria wa nje unaingiza ndani, unachukua bakteria, yani ukitoka kwenye sex tunaita honeymoon disease.
Ndani. Oh, okay. Oh.
Yani watu waliotoka kuolewa, yani ana UTI kwa sababu kila siku anachota nje anapeleka ndani, anapeleka nje, bakteria unawaingiza. Na maana ya UTI ni nini? Ni kwamba kuna urinary tract infection. Ni vitu hivi vitatu: ule mrija wa mkojo unaotokea nje, kibofu cha mkojo na figo.
Mm. Mm.
Ni ugonjwa serious, sio wanavyouchukulia hivi. Yani tatizo ziko kwenye hizi organ tatu hizi. Kwa hiyo bakteria akiingia ndio unapata hivi.
Yeah.
Okay.
Bado sijamaliza Lili.
Sasa kwa hiyo
Bado sijamaliza.
Hujamaliza, Danger. Okay.
Kwa hiyo inakuwa kwa hiyo inakuwa
Uh-huh.
inakuwa kwamba kwa kina mama ambao wamefika menopause hiyo ni tatizo. Kwa hiyo lazima umpe dawa za ku make sure kwamba hapati hiyo. Alafu kwenye tendo la ndoa tunawapa cream.
Okay.
Kuna cream special kwamba kwa sababu na hiyo cream ina hormone ndani.
Okay.
Kwa hiyo anavyojipaka anakuwa kama msichana mdogo.
Ah. Ah. Okay.
Anatibu.
Yeah.
Yeah.
Anatibu.
Okay, nimekuelewa.
Anatibu. Ngoja ni maswali mawili tu ili dokta tumalize hapa alafu.
Go ahead, go ahead, Danger.
Wa mama waliofika menopause. Kuna mwingine alidiriki kusema kwamba mimi naona kama vile wanapata uchizi. Yani wanakuwa wakali, wanakuwa very aggressive. Of course nafikiri tatizo umetuelezea, lakini tulizungumze kama awareness katika hizi familia. Ukimwona mama amefika katika hatua hiyo, daktari atalifafanua zaidi. Halafu unatusaidiaje binti kama baby anawezaje kumsaidia mama yake mzazi au mama yake mdogo, au katika jamii kwamba this is now menopause? Kwa hiyo kutoa elimu katika jamii ya kuhandle, kwa sababu unajua mimi ndo tayari victim wa menopause. Nahitaji kuwa handled na watu ambao wamenizunguka ili wanielewe
Ndio.
Mm. Yeah, yeah.
situation yangu.
Mm.
Kwa nafikiri ni somo zuri ambalo daktari ukilizungumza kwenye medical terms tutasaidia wale watu waliotuzunguka.
True.
Okay, unajua menopause ina vitu vingi.
Ndio.
Mm.
Some nimevielezea.
Ndio.
Tena hapo unanikumbusha kuna kitu tunaita osteoporosis.
Ndio doctor.
Osteo what?
Osteoporosis.
Osteoporosis.
Yani au kwenye landmark, yani kitu muhimu ambacho cha menopause, tuseme hivi kwamba unavyofika umri wa menopause ambayo wastani ni miaka 50.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ukipata menopause, yani ukishafika miaka 50, si ndio? Unapaswa uache kubleed kwa sababu kila kitu kimeisha. Ukibleed mpaka miaka 60 tunasema ni tatizo.
Bwana ndio.
Uh-uh.
Ni tatizo kubwa kwamba hapana, sio baraka.
Sio baraka hizo sasa kwamba mashallah.
Yani sisi tukiona mtu ana bleed after 50 years unakimbia kumfanya maskani mengi kwamba huyu anawezekana akawa na kansa ya kizazi.
Ya kizazi, okay.
Kwa sababu ovaries vile estrogen inaongezeka badala ya kuisha. Kwa hiyo msingi wa menopause ni uwepo wa homoni ya estrogen.
Nimekuelewa.
Sawa? Sasa estrogen unajua ni kitu muhimu kwa mwanamke. Mama, tukichukua ovaries zako tukazibana hivi, kesho haupo hapa. You will never appear like a woman.
Okay.
Kila kitu, nywele zitapuputika, everything.
Yeah.
Umenielewa? Sasa hiyo inakuja kutokea huku mwisho. Umenielewa? Sasa hilo estrogen inasaidia kuvuta minerals, protein, nini.
Mm.
Ndio maana nikaelezea kwamba inaleta, lazima umpe supplement ambayo kwa sababu mwili hauwezi kufanya
Ina boost, yeah.
Mm.
wenyewe.
Yeah.
Lakini kuna tatizo lingine kama ulivyosema kuleta awareness kwamba watu ambao wameingia menopause wanapaswa wawe very careful kwa sababu anaweza akapata fracture, akavunjika mifupa.
Yeah.
Really?
Yes.
Hasa kwenye ile neck ya femur unaona kina bibi wendi nyonga hapo wanapata.
Nyonga.
Nyonga.
Kwa sababu gani? Kwa sababu estrogen inavyoisha mwilini ina mambo mengi sana. Sasa uvutaji ule wa calcium, calcium ndio inatengeneza mifupa, inakuwa haupo. Kwa hiyo unajua kila chakula mwili wako unachambua calcium, magnesium na nini. Kwa hiyo kama una menopause ni kwamba calcium haiwi absorbed kwenye mwili wako. Kwa hiyo mifupa haitengenezeki,
Okay.
Ndio maana
Okay.
inakuwa inasinyaa.
wanaumwaga mifupa.
Calcium.
Okay.
Migongo
Maana tunatumia
Ndio ya tunasema
nini?
calcium.
osteoporosis.
Yeah.
Mgongo hapa pana hivyo.
Eh.
Sasa sio, halafu kuna ile multisyndromic presentation kwamba hapa pana, yani huyo mama kila siku anaingia hospitali mpaka madokta wakimuona wanaogopa.
Kumbe.
Anasema jicho linauma, kichwa
Acha kabisa.
Are you serious?
kinauma,
Acha
Benjo kweli?
nini
kabisa. Oh.
Yaani kila kitu kinauma kwa wakati wako.
Nakwambia hivi mpaka nani, mpaka kope zinaweza zikauma.
ya zinauma.
Yeah.
Hiyo
Wewe ni nini? Yaani
ndio hizo ninachokuambia.
Ndio maana wanakwambia wanafika tu wanakuwa kama vichaa.
Yeah. That is the reason.
Mama leo kamkaje?
Yeah.
Eh.
Anawaka.
Anawaka.
Kwa hiyo kusudi tucombat hii tunahitaji kufanya hormone replacement. Unamfanyia hormone replacement kwa muda mrefu na kusupplement na multivits na nini hiyo.
Wasichana wamesoma, waangalie mama zao.
Yaani tunategemea kwa mfano hawa kizazi kilichopo kwamba wanavyozeeka they will know kwamba ukifika umri fulani. Yeah.
Na mimi bado nasisitiza, baby, at your age, aunties Lilian, yani wanahitaji kusaidika kwa sababu menopause, unajua menopause sio kitu ambacho kinabisha hodi.
Yeah.
Yeah, I'm coming, I'm coming.
Yeah.
Ndio sasa tu
Unapoishi you live, you live, live, you don't know kama you are heading there. Sasa ukishafika pale pap, kumbe menopause kitu meno mgando, ukishafika meno mgando.
Meno mgando. Sasa inabidi, kwani hatuwezi kwa mfano kama sasa hivi sisi hatuwezi tukaanza kuji precaution, yani kwa hakuna dawa ambazo naweza nikaanza kunywa sasa hivi na baby ili yani kuingia uingie, lakini nisiumwe hiyo sio mgongo, kwamba labda
Ili usiingie menopause, lazima uingie. It's human.
Ndio maana mimi nimesema yani kunavyoanza dalili, especially when you are above 40 years, that's when unapaswa uanze hivyo.
nianze kutumia. Yeah.
When you are above 40 years utaanza kupata hizo dalili.
Kupata hizo vitamins nini.
So you need to go and see the doctor. Lazima umuone daktari anayejua, alafu.
Serious.